Kwani vipi mwenzetu? Na yule ni nani mpaka unanivuta mimi huku?
Ile sehemu sio nzuri ya kukaa kuongelea pale, kila mtu akitoka nje akipita anatukuta anatuona. Unaona kama yule amevyotuona pale ametukata, tuko kwenye mapenzi, yani moment ambayo ni nzuri.
Ah, na huyo ni nani mpaka umuogope kiasi hiko?
Kule nilipokuwa nakaa mwanzo nilikuwa tunakaa naye, ni jirani yangu tu. Mimi sikupenda tuone katika wakati ambao tuko kwenye emotion anatukata. Kwanza tena kurudi kule kwenye emotion itachukua muda.
Unanipanga sio?
Ah, sio nakupanga bwana Kidoti.
Sasa siku nikigundua kwamba kuna kitu kinaendelea kati yenu. Unanijua vizuri West.
Ah, Kidoti, tumefikia tena huko. Kidoti bwana, usiwaze hivyo. Nini sasa? Eh? Usiniwazie hivyo bwana, mimi nakupenda wewe tu. Mimi simpendi mwanamke mwingine. Sawa. Haya, njoo sogea karibu yangu.
Mudi. We Mudi we. We Mudi. Oya.
Shingapi?
Sasa mwanangu, hizi pombe gani hizi mwanangu? Mbona unakuja kujizalilisha? Eh? Kulewa gani mpaka kulala baa rafiki yangu? Umekosa nini baba? Mimi nilikwambia Mudi ujue mapenzi huyawezi. Eh? Unang'ang'ania tuona sasa hivi si unajizalilisha hivi. Hebu amka wewe. Mudi. Mudi.
Shingapi?
Shingapi nini Mudi?
Shingapi?
Mudi mwanangu, mbona unapenda kujizalilisha wewe? Hebu amka. Hebu amka Mudi. Mudi. Hebu tulia basi.
Nini kwani?
Mudi. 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 Ah, bwana Mudi. Rafiki yangu umelewa bado unaendelea kunywa mabia tu rafiki yangu mpaka saa hizi asubuhi. Mudi, hebu amka. Hebu amka. Mudi.
Kwani wewe nani?
Eh? Mimi Mwamposa.
Ah, Mwamposa.
Eh.
Mwamposa.
Eh. Vipi mwanangu? Umekuweje? Eh?
No, unajua nini? Ah, it's me. It's me. Me talking about me. Me.
Huu ni gani huu? Si unajizalilisha hivi rafiki yangu? Mpaka imefikia hatua unalala baa rafiki yangu.
No.
Eh?
No me. Sir.
Mimi nilikwambia mapenzi huyawezi. Mapenzi hayataki hivyo unavyotaka wewe.
This. Don't talk bullshit, nigga. 'Cause me is me. I am me. You see? And yule, yani mimi hapa.
Unajua unachokifanya Mudi unatuzalilisha hadi sisi wanaume wenzio unajua.
Nimesema tu mimi nitakuja kuwa mimi. Ah.
Umesikia? Sisi wote tunakunywa lakini hatuwezi kunywa kama wewe unapokunywa hivi. Sawa?
Yes.
Kunywa kistaarabu, kunywa rudi kwako. Sasa ndio nini unalala baa unaamkia huko baa rafiki yangu?
No. Sasa kwani hapa si nyumbani?
Hebu amka tuondoke.
Hapa nyumbani nigga tu.
Hakuwezi kuwa nyumba. Mudi, hebu achana hizi. Poa Mudi.
Kwani brother, sikiliza sasa, kama wewe mimi unafanywa, mimi napenda yani watu mimi sipe, yani mimi siwewe nikwambie kitu.
Hebu tu hapa sasa hizi wanataka kufanya usafi. Wanataka kufanya usafi hapa kwa watu sasa hivi baa hii.
Sikiliza basi nikwambie kitu.
Unataka kuniambia ni inuka?
Yule, yani mimi yule. Mimi sasa zungumzia kuhusu yule mpumbavu anaona kabisa ananiweza, yani mimi anachukua demu wangu kirahisi afu anatulia, yani mwanangu mimi nitakuja kumuua mtu kwa babake.
Achana naye, mademu wako wengi.
Wewe tulia tu. Wewe tulia tu, sasa ndio kwa mimi nani?
Mademu wako wengi Mudi.
Mimi ndo Mudi. The Mudi.
Yaani Mudi unafanya vitu vya kitoto mwanangu, wewe yenyewe unatafuta kwa tabu, unajihatarisha maisha yako afu bado unakuja kunywa mapombe kama hivi.
So sure.
Hebu amka bana. Mudi, hebu amka tuondoke.
Kwani hapa?
Hapa baa sio kwako bwana, tuondoke.
Hapa nyumbani mimi nalala, hapa utawala, hapa utawala mwanangu.
Nini? Hebu tuondoke Mudi, tuondoke.
Hapa utawala mimi nalala.
Nisikilize, hebu tuondoke.
Wewe usinichukulie mimi labda ni magani mwanangu.
Mudi tuondoke bwana, sina kuchukulia mimi namna gani? Ndio. Hebu tuondoke.
Wewe. Unanipeleka wapi?
Kwani hapo kwako hapo?
Sasa mimi sinataka kujua wewe unanipeleka wapi? Wewe unanipeleka wapi?
Mwanangu na mapombe ya ajabu rafiki yangu. Bonge la mwili unashindwa hata kujishikilia rafiki yangu. Ah, hebu twende.
Sasa unaniambia unanipeleka wapi?
Ajabu ajabu hizi rafiki yangu. Mbona unataka kumzalisha kaka? Hebu tuondoke.
Okay, sawa.
Hebu twende nyumbani.
Niambie. Niambie sasa niambie kwanza unanipeleka wapi?
Ah, twende kwanza nyumbani kwanza tukaongee nyumbani hapa kwa watu.
Unanipeleka. Unanipeleka wapi? Nyumbani wapi?
Mudi, unajua unajizalilisha wewe. Hayo mambo yako ya bongo hebu fanya huko ndani. Babani kila mtu anakujua.
Sasa mimi najiona kwa nini?
Ah, Westi baba. Naona umepumzika.
Mama.
Na kutafuta kokote sikuoni. Kumbe mje kuja kujificha huko. Haya, naomba tukae wote na mazungumzo kidogo na wewe.
Karibu.
Naona mambo yako sasa hivi sio mabaya.
Mambo yapi kama?
Nakuona unanawili sasa hivi, umependeza, uko vizuri, eh? Hapo sasa hivi nakuona kweli mambo yamekubali.
Mama, bado sijakuelewa.
Naona sasa hivi mwanangu anakutendea haki kabisa. Maana ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Naamini mwanangu kazi anaiweza. Ah, sasa wewe si mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume anatakiwa hahudumiwe, hapetiwe petiwe, apewe vitu vinavyostahili na mwanamke. Na ndio maana sasa hivi unanawiri, unapendeza, unavaa vizuri, sio kama ile mwanzo. Haya mwanangu, mimi shida yangu ni moja tu kilichonileta hapa. Maana nisizunguke maneno mengi wakati shida ninayo mwenyewe moyoni mwangu. Shida yangu ni moja tu. Shida yangu mimi baba, nilikuwa naomba 10,000 tu nisaidie.
Unajua hiyo nikupe au nikukopeshe?
Hivi jisikia aibu unavyoongea hivyo. Unikopeshe mtu mzima mimi, unanikopesha kitu gani sasa? Na kulipa nini? Eh? Yaani mwanangu msalandie. Na hela yako mimi unikopeshe. Eh? Vile mwanangu anavyokufanyia humo ndani haitoshi. Alafu sasa ukiangalia mpango wenyewe nimeufanya mimi mwenyewe. Hivyo wewe kunikopesha mimi hela wewe?
Lakini sasa hivi kidogo siko vizuri.
Hivyo ulivyopendeza. Mwanangu jinsi ninavyomuona ndani. Eh? Anavinawili muda wote anapendeza. Alafu niambie sina hela. Kweli inawezekana kwamba hauna hela. Lakini hebu jipige pige kwanza mtoto wa kiume.
Basi sawa mama. Hebu ngoja nikajaribu kuangalia angalia ndani kama nitakuwa na hela.
Hayo ndo maneno. Yaani hapo ndo umeongea kiume yani. Ah, mko wangu wewe ndo nakupenda mimi wewe. Ah, nakusubiri baba hapa hapa siondoki. Mbona atakoma mkao? Yaani nitampelekesha mpaka aone shida. Yaani mpaka nyumba ione chungu. Ha. Yaani hapa mwanzo ndo kwanza naanza. Yaani ndo kwanza naanza. Picha ndo linaanza yani. Nitampukutisha huyu mpaka tajuta kukaa kwenye hii nyumba.
Ndio hivyo rafiki yangu. Yaani nafikia stage nyumba yangu naiona chungu. Mume wangu kila siku ana majanga yeye. Njiani nikipita vidole nanyoshewa, yaani wanamuongelea vibaya mno. Lakini kuna muda nataka kuamini, kuna muda sitaki kuamini, yaani hata sielewi.
Shoga yangu, mimi siwezi nikakushauri. Ila lisemwalo lipo na kama alipo liko njiani linakuja.
Unajua, nimeona nikwambie kwa sababu nishakuelezea mengi sana kuhusu familia yangu, nafahamu vitu vingi. Na nahisi wewe sio mgeni kwenye mahusiano. Kwa hiyo kama mwanamke mwenzangu, kama rafiki yako, una haki ya kunishauri.
Kweli shoga yangu, naweza nikakushauri lakini mapenzi hayaingiliwi.
Kwa mawazo yangu kwa kweli hata sina cha kufanya, yaani sijui kifupi.
Ila shoga yangu, ukitaka kuruka agana na nyonga.
Unamaanisha nini?
Shoga, kwanza angalia moyo wako. Je, unaweza kuishi bila yeye? Inaelekea bado unampenda. Na ndio maana swala la kuondoka alipo kichwani mwako. Ila tikiti bovu liko shambani kwako.
Yaani sijui hata nikae upande gani. Sawa rafiki yangu.
Ah, baba.
Mama. Hii hapa mama.
Ah, asante mwanangu. Haya ndio mambo sasa. Vipi baba? Hamna nyingine kama hii?
Hamna mama, hiyo ndo akiba yangu ya mwisho kabisa nilikuwa nimeiweka.
Ah. Hapo ulisema hauna. Alafu sasa unasema akiba yako ya mwisho hii umeitoa wapi?
Ndo akiba yangu kweli kabisa mama.
Sawa. Haya baba, nashukuru. Asante. Alafu unajua ushawahi kunikuta kwenye timing zangu. Unakumbuka hiyo?
Hapana, sikumbuki kabisa.
Unajisaulisha eh? Sasa ole wako nije kusikia kwa mtu yoyote unalizungumzia lile swala. Baba kitakulamba. Si unanielewa eh?
Sawa.
Yaani kitakulamba.
Ni tukio gani kwani mama?
Nikisikia, kwa sababu hakuna mtu yoyote humu ndani anayejua zaidi yako wewe. Sasa ukija kusema, endapo nikisikia kwa mtu yoyote, hey, nyumba hii naona utahama usiku sio mchana.
Hii nyumba hii alaumiwe dalali.
Sasa mwanangu, hapa tuongee kiutu uzima. Sasa hapa nilichokutia kitu hiki kimoja. Nataka tuongee, yani tuongee issue ile, tunarudi nyuma. Issue niliyokuwa ni kufanya mpango mwanzo. Maana mwenzangu sasa hivi uko lele lele. Mimi na China tu hapa nilipo. Kwa hiyo ninachokihitaji sasa hivi tugawane. Utakachoenda kukipata huko, 50% ya kwako, 50% ya kwangu. Yaani hapa tuende sawa kwa sawa.
Yaani shangazi, awe ni mchumi sana jamani. Yaani mimi nende nikatumike huko, nije hapa na wewe nikupe 50% na mimi nichukue 50. Yaani kama nikiwa na 50,000, wewe nikupe 25 na mimi nibaki na 25,000. Hivi inaingia akilini kweli? Huwezi ukanipangia cha kufanya shangazi. Hapa mimi nitakupa asilimia hizi 5 tu. Kama ni 10,000 utapata 2,000. Kama ni 50,000 utapata hata 10,000 au 5,000. He, wewe unionee hata huruma. Yaani unachokitaka basi kukisimamia kiwe. Awe.
Hivi unajielewa unachoongea wewe? Hivi bila mimi yule ungemjua wewe? Eh? Umefika hapa hujui A wala B. Umeona nimeshakufanyia mpango, sasa hivi mambo yako yanaenda mazuri, unaanza kuniletea dharau. Si ndio maanake?
Hivi shangazi, wewe unavyoenda kwenye madili yako na Mwamposa, ushakujaga hapa kuniambia hivi, shika hii hapa 50, ukashika kabisa hela zako. Shika hii hapa 50 yako, hii hapa 50 yangu nibaki mimi.
Kwa hiyo nasimamia msimamo wako ndio huo, si ndio? Sawa. Ila naomba ujiulize kwamba mimi ni nani kwako na yule umemjua kupitia nani. Hapa utakachokivuna na mimi nitakula hicho hicho. Si umenielewa? Hapa 50 kwa 50. Kama hautaki kunipa hiyo hela, basi chaka, yani unachanja mbuga. Kama hutaki kunipa hiyo 50%, bama, unaweza kwenda kwa West wako huko.
Ah, ukiwa na shida zako mbona wago unaniombaga hela zangu na ninakupa? Sasa mimi nakwambia hivi, 5% tu ndio utakazoambulia hapa, hakuna kingine, nimemaliza.
Yaani wewe utake usitake hiyo hela utanipa mama. Utake usitake utanipa, la sivyo nitakuharibia wewe na wewe West wako. Mama, hapa haiishi mpaka itoke hiyo 50. Ikitoka hiyo 50 hapo itaisha. La sivyo haiishi mpaka iishe.
Ndio hivyo shoga. Kwani anti, huyu ndo ambaye anaga kwao au? Maana kangania panganga nganga.
Maskini wewe. Hey. Wewe nilishakwambia kwamba huyu hana kwao. Hivi angekuwa na kwao kipigo chopigwa jana kile. Hivi angekuwa mpaka hapa saizi. Angekuwa ashaondoka kwao. Lakini hana pa kwenda ndio maana kang'ang'ania hapa hapa. Maskini ya Mungu.
Hata kama ndo kanogewa, kuna asali muda mwingine inachipwa. Asali gani iliyomnogea mpaka sasa hivi na akatoka kabisa vyombo yuko anaosha hivi tu.
Sasa leo anakula peke yake. Mbona anakula na wengi? Na hatujanogewa namna hiyo. Hivi wewe binti, hauna kwenu? Maana kwa kipiga kile ulichopigwa shoga yangu, ningekuamini nikishaondoka. Yaani ung'ang'ania na vyombo unaosha kabisa unapata nguvu za kuosha na vyombo. Aisee hongera. Hey! Aisee king'ang'a.
Yaani ingekuwa ndo mimi. Ah, hey, nishabeba vilago vyangu muda nimeondoka. Eti namng'ania Mwamposa.
Mambo.
Mambo nini nyie mnaongea ongea unafikiri unafu mambo?
Hamna, sisi tuko tunaongea na yeye.
Kwa unafikiri mimi sijawasikia muda wote hapa? Kuna hichi, maki ni nepi. Toka. Ah, kwa mimi ninavyokupiga watu wanasikiza madirishani, si ndio manake? Ndio maana wanaongea ongea.
Mume wangu, mimi sijaongea chochote.
Si ndio? Wewe uambii. Sasa nisikilize kwa makini. Yaani nitakuja nitakupiga mpaka mdomo wako ugeukie huku, nikunyonge kabisa. Maana wewe umezidi kuongea ongea sana. Kila mtu unamtangazia habari za ndani. Eh? Wewe si nakupigiaga ndani. Kwa nini mpaka utoke nje uje kuhadisia hadisia watu? Alafu unaniambia oh, si unavyonipigaga kuna watu nje wanasikia. Wanasikia nini?
Mume wangu, nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sijaongea chochote, walikuwa wanaongea wenyewe hapo.
Sasa wewe nisikilize nikwambie, endelea na hiyo tabia. Nitakuja nitakunyonga kabisa.
Lakini mume wangu, wakati unanipiga hamna mtu ambaye ajui hapa mtaani. Mtaa mzima wanajua kwamba mimi umenipiga na ninachiko kila ninakopita. Mimi nimwambie nani? Na niwaambie ili iweje?
Bicho kaa tunda la ubuyu.
Ehe. Oya, yaani wewe bora nilivyokuona. Hivi mwanangu, mbona unapenda kunifuatilia? Hivi una kelele gani umetoa mguu wako hapo unaenda kumwambia mjumbe kwamba mimi nimempiga mke wangu nusu nimuue? Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini?
Una ushahidi gani?
Oya blaza, ninachokiongea mimi nina ushahidi nacho. Unajua mwenye nyumba hapa hajatoka, wala yule binti kidoti yule hajatoka humu ndani. Wewe ndio umetoka unajua. Na wewe ulivyotoka tu mjumbe ndio akaja. Ina maana wewe moja kwa moja mimi nijue nani anaenda kumwambia mjumbe? Kama sio wewe. Mbea wewe, mnafiki.
Hivi mwanangu, nataka mimi kila nikiwa natoka nikuage wewe kama nani sasa labda kwa mfano.
Hivi wewe blaza, wewe umekuja kuhamia kwenye nyumba hii tugombane? Umekuja kuhamia kwenye nyumba hii uigombanishe ndoa yangu au umefuata nini kwenye hii nyumba?
Hivi unajua mimi nakuheshimu sana mwanangu. Yaani mara zote umekuwa ukipita ukisema vimaneno vyako vya shombo vya shombo, nimekuvumilia tu bro. Lakini ile kitu haimaanishi kwamba mimi nakuogopa au siwezi kukufanya chochote. Sijui umenielewa? Kwa mwanangu, jiheshimu.
Kwa hiyo unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini? Nisikilize nikwambie. Kwenye hii nyumba wewe mpangaji tu. Wewe umepanga na mimi nimepanga. Umeelewa? Itafika time wewe utahama na mimi nitahama. Kwa hiyo tuheshimiane. Ndoa yangu naomba iache. Nikimpiga mimi yule ni mke wangu. Tena nampiga kwenye chumba changu. Blaza, ushakuona nimekugongea hodi kwako, naomba hata chumvi? Eh? Au unaomba chochote au nipe maji ya kunywa? Kila mtu akae na maisha yake blaza. Niache nikae na mke wangu. Nimempiga mke wangu, sijampiga mke wangu. Wewe hayakuhusu. Umeelewa? Hakuna mtu anayejua thamani ya ndoa, ni mimi niliyooa.
Hivi bro, una ushahidi wowote kwamba mimi nimeenda kwa mjumbe?
Nisikilize mwanangu. Wewe sijaenda kumwambia mjumbe, mimi nitajua. Sijaenda kumwambia mjumbe unakataa, mimi nitajua. Hamna noma. Endelea kunifuatilia. Niache mimi niwe chizi. Ila kila kitu nitakujua.
Alafu nishakuonya. Mimi ni askari jeshi.
Hivi askari jeshi anaweza kuwa kama wewe? Mtu anaimba imba taarabu muda wote. Eh? Usinipigie makofi, makofi kawapigie kanisani huko.
Kwa hiyo mwanangu unaweza kujibizana na serikali, si ndio?
Oya wewe una uaskari wewe kuruti tu. Alafu nisikilize. Siku za mwizi 40. Yaani nikija kujua kama wewe ndio unapiga piga maneno unachonga chonga mpaka kwa mjumbe, ama zako ama zangu. Ndio utajua kama wewe askari jeshi au kuruti.
Bro, narudia tena bro.
Usinitishe.
Hata ziwe 70, mimi sikuogopi kwa chochote.
Kazi umbea umbea tu unashindwa kufuatilia mambo yako.
Sasa hivi jirani.
Mjinga ujue ndio mida yake ya kurudi. Kila siku mapishano. Kazoea maneno maneno. Na hii itakuwa ndio mida yake. Anakaa kona anaongea na mke wangu. Tena.
Kwa maisha ambayo tunaishi humu ndani na wapangaji wenzangu, hamna hata mmoja ambaye anaweza kaenda kutoka kwenda kuongea kwa mjumbe kwamba mimi nilikuwa napigwa. Na uhakika ni wewe.
Sasa jirani, ulitaka kupige mpaka wakuue? Jana usiku masaa yote yale unalia. Mtu mwenyewe yule hakuachi chochote, anakupiga tu. Eh? Anaacha 2000 anaondoka, akirudi yeye anachojua ni kupiga tu. Sasa ulitegemea mimi nivumilie kweli zile kelele?
Unachokiongea uko sawa, lakini hujui mimi unanitengenezea nini ndani kwangu. Naonekana mimi naongea mambo kwa watu, mpaka nyinyi mnanionea huruma, mnanipelekea mambo kwa mjumbe, mnaniweka kwenye hali ngumu.
Leo hii
Hivi wewe mwanangu, mbona unapenda kunifuatilia sana? Wewe unanitafuta nini mimi? Tumekutana kule nimekuuliza kwamba wewe ndio umepeleka habari zangu kwa mjumbe umekataa. Eh? Sasa hivi umekuja kwa mke wangu unakubali kama wewe ndio umepeleka habari zangu kwa mjumbe. Kwani wewe mwanangu unanitafuta nini mimi wewe?
wewe umesikia vibaya.
Ah, unaniona mimi boya eh? Nimekuja muda mrefu nimekaa hapo ujue. Na kusikia unavyojielezea. Wewe mimi nikimpiga mke wangu wewe inakuhusu nini?
Lakini brother, ulitaka mpaka uwe.
Ah, okay, nikimuua wewe inakuuma nini? Mke wako huyu au dada yako huyu? Una undugu naye?
Una undugu naye huyu?
Mimi jirani.
Ah, wewe jirani. Yaani kashindwa kutoka mama mwenye nyumba kwenda kwa mjumbe. Unatoka wewe na kelele chako unaenda kwa mjumbe kumwambia habari zangu. Kwa hiyo umehamia kwenye nyumba kuja kuchunguza ndoa yangu, au sio? Sina kuuliza.
Ulitaka umuue sasa.
Sasa kwa nini nimekuuliza pale umekataa? Kwa nini nimekuuliza pale umekataa?
Ndio nimesema sasa, ndio nimesema.
Ah, kwa hiyo wewe unanimudu. Si ndo maana yake?
Eh, nimesema.
Wewe unanimudu, unaniweza.
Hebu acheni ugomvi basi.
Si ndo maana yake? Si unataka maana yake yani niache kukupiga wewe nikupige wewe. Si ndio hivyo?
Mume wangu, hebu acheni ugomvi basi, acheni ugomvi.
Eh? Wewe kaa kule. Kaa kule nimekwambia.
Halo, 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 halo.
Nimekwambia kaa kule.
Oh, mwanangu, sikiza mwanangu.
Niache wewe.
Hebu acheni kupigana jamani.
Oh, mwanangu, sikiza. Oh, sikiza. Unajua sikiza.
Nini lakini jamani nini?
Unajua unafanya unyanyasaji wewe.
Hebu niachie.
Oh, sikiliza mwanangu, mimi sikuogopi hata kidogo wewe. Yaani nimekuvumilia sana mwanangu wewe.
Wewe nini lakini? Wewe hebu acheni ugomvi.
Nimekuvumilia sana. Umeshaniita majina yote umenifananisha na vitu vingi.
Basi.
Jamani! Wanangu, mimi nimewaita. Kuwaita hapa mimi na mazungumzo na nyinyi. Maana humu ndani ugomvi kila siku, kila siku ugomvi hauishi. Sasa nataka nijue sababu ya ugomvi ni nini kati ya Westi pamoja na Mwamposa. Mnagombania nini? Kila siku ni maugomvi humu ndani. Mna shida gani? Sasa leo nataka nijue shida yenu. Na kama haiwezekani kutatua tatizo lenu, ni bora muhame. Maana hiko siku mtakuja kuumizana yaani mkauana humu ndani. Alafu kesi kabaki kwangu.
Hapo hapo mwenye nyumba. Huyu nani?
Unauliza nani huyu? Ina maana humjui au?
Kidoti.
Huyu si Kidoti huyu? Si mwanangu?
Sasa kama mwanao hapa kafuata nini kwenye kikao cha wapangaji?
Kaja kusikiliza na yeye.
Anakuja kusikiliza, ana chumba humu ndani yeye kapanga.
Ni mwanafamilia.
Kwa hiyo hichi kikao sasa ni cha familia, sio cha wapangaji.
Kwa hiyo shida yako ni huyu.
Si ndo maana yake? Sasa mkae nyinyi familia mjadili. Msituite sisi wapangaji. Kama wewe mwenye nyumba upo, huyu anataka nini hapa?
Kwani vipi mwenzetu, mbona unabwata sana?
Wewe, mimi naongea mwenye mbwa, siongei na mbwa. Kama unataka kikao kiendelee, huyu mtoto aondoke.
Kwa hiyo mimi ni mbwa. Si ndio manake?
Mimi sijazungumzia hivyo, wewe mwenyewe ndio utakuwa umemaanisha hivyo. Lakini kama mnataka kikao kiendelee, huyu aondoke.
Umesema mwenye mbwa.
Sikiliza tunaongea hapa, wewe ukatangaza tangazie huko.
Jamani basi maneno yasiwe mengi. Yasiwe mengi maneno. Kidoti. Inuka nenda ndani ili tumalize hiki kikao.
Aondoke. Hapa anafanya nini? Kapanga humo. Yeye anajua thamani ya kulipa kodi ya nyumba. Si kula kulala tu.
Sasa tayari nishamwambia, kwani shida nini?
Analala anaamka. Mbona hainuki? Kazi kusugua gaga tu, kutingisha vikalio vibanio, atoke. Tuendelee na kikao.
Na mimi nakaa humu ndani ndio maana nimekuja kusikiliza. Unavyosema kikao cha watu wazima, wewe una utu uzima gani? Umalaya umekujaa mzee mzima. Kuto tu kumaliza nyumba hii nzima.
Umeanza tena. Haya, uinuka hapo uende ndani.
Si umeona? Si umeona? Kama hichi kinadharau afu akihusiki hapa. Peleka vibanio vyako huko. Watu wakubwa wanapoongea kaa ndani. Alafu mama, unapoita vikao vya wapangaji, hizi kumbi kumbi zingine zibaki huko ndani. Usio unatupigia oya blaza.
Wewe imetosha mwanangu, imetosha.
Wewe bro.
Ah, sikiliza mwanangu, imetosha. Umetaka aondoke kaondoka. Imetosha, usimuongelee tena.
Kaka, siongei na wewe. Tena wewe kaa kimya kabisa. Funga bakuli lako. Naongea na mwenye nyumba.
Kilikuwa ni kikao, si ndio manake? Umetaka yeye aondoke kaondoka. Bado unaongelea nini?
Mmeanza.
Naongea na mwenye nyumba.
Yaani mmeanza hapo, mmeanza tena. Yaani niliowaitia hatujalimaliza, mnataka kulizogomoa lingine.
Mimi naongea na mwenye nyumba. Tunapokaa vikao vya wapangaji, asituletee kumbi kumbi hapa.
Mama huyu anajikuta anaongea sana kama ndo mwenye nyumba. Sawa.
Afu mimi bro, mimi sitaki tujibishane unajua. Yaani mimi sitaki kabisa tujibishane yani. Si umenielewa? Kama wewe unajifahamu unajua kuongea, haya malizaneni hichi kikao chenu sasa nyinyi. Usiletee ujinga.
Sasa nao unaenda wapi?
Niende wapi vipi sasa? Mimi nikae nifanye nini hapa? Yaani wewe unaongea na kunguni zingine zinaongea.
Jiheshimu mwanangu. Hapa hayupo kunguni mwanangu. Kunguni wewe ni wewe mwenyewe.
Tuheshimiane nini?
Ondoka basi kama umeamua kuondoka.
Mimi naondoka, siwezi kukaa vikao vya kike kama hivi mimi.
Vikao vya kike kama hivi.
Oa mwanangu, unajua mimi sasa hivi mwanangu sikuogopi wala nini mwanangu.
Kama hivyo ndo kae nao. Oya wewe.
Sasa ndio nini jamani?
Wewe ndo nini ndo nini sasa?
Eh?
Unaleta mapenzi kwenye kikao mimi? Siwezi kukaa vikao vya ajabu kama hivi. Yaani mtu anaongea na mwenye nyumba naye anaongea. Na wewe usiniangalie. Ingia ndani huko. Umenielewa? Sio unaweka kichwa tu kama nani hapa. Naongea na wewe naye anaongea.
Mama, ina maana umsikia hapa nakwambia vikao vya kike. Mimi ni mwanamke hapa.
Wewe nao unazungumzia nini hapa? Wewe si ndio umekuja kuyapanganya mambo hapa? Eh?
Hivi mama, mimi humu ndani mnanichukuliaje? Aliharibu kikao ni Mwamposa, na unajua kabisa Mwamposa karibu kikao. Mimi unaniambia ndo nimesumbua kivipi hapo mama?
Ulianza kuongea hili weje? Na kwa nini uliingilia mada? Asa ungenyamaza, yote umeyataka wewe.
Alafu kitu ambacho kijui mama, mimi humu ndani najua siri kibao. Yaani nikisema niseme humu ndani hapa kali.
Haya mambo gani hayo? Unayojua wewe humu ndani mambo gani?
Sasa mama mwenye nyumba wewe. Panakalika hapo.
Ah. Sawa baba, mimi nitapinga kama nani. Basi.
Umenielewa eh? Sasa mwambie binti yako aje nipikie ndani.
Sawa, nitamwambia. Naishi kama vile mimi ndo. Yaani naishi kama vile mimi ndo mpangaji ndani. Yaani wao wapangaji wananitawala kiasi hiki. Haya, na wewe unasubiri nini hapa? Unasubiri nini si uende?
Oya Mudi. Huyu alikuwa hajui miziki yako. Ingia ndani kamchomoe. Mimi si nikwambia.
Hivyo Mudi unajielewa kweli wewe? Sasa ngoja nizame ndani nitoke utanielewa vizuri.
Oya baba, achana naye tena kale kademu wako aka ndo kaudwanzi. Huyu nisikilize. Huyu alikuwa hajui miziki yako kwamba wewe ndo nani, wewe ndo Mudi Wei. Ingia ndani mchomoe chumba chake kile pale, au unamuogopa baba?
Mimi ndo maana nilikwambia mndani wewe hama. Mimi nataka niite nyumba hii moto yote.
Baba huyu. Baba sasa hapa na maje? Mchomoe yeye kama yeye baba, na mimi nilikwambia kwamba mimi ndo Mwamposa mafuta ninayo. Mchomoe baba, tumpake mafuta pa kila mtu amuone. Kila mtu aone jinsi anavoloana mafuta tepe tepe baba. Eh? Au unaogopa? Eh? Si nishakuelekeza chumba chake kile pale kile, kile pale kile. Eh? Ingia ndani mchomoe baba. Eh? Mchomoe hapo, mtoe nje hapa, mimi nikusaidie mafuta, umwagie hapa aloane tepe tepe. Mimi ndo Mwamposa kaka. Unamuogopa? Eh? Chumba chake kile pale kile. Kile kile mwanangu. Ah. Ha. Oya we Mudi. Aya. Baba Mudi nimemshusha vyeo rafiki yangu. Kisu cha nyanya rafiki yangu anakikimbia. Ha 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 ha. Da. Oya mwanangu Mudi nimekushusha vyeo. Da.
Vipi? Bado tumenuna?
Mimi kiukweli sijapendezwa na ugomvi wenu wa jana. Haiwezekani mdhalilishane vile. Au unamtaka mke wake? Kwa sababu yule Mwamposa sio chizi, kufika tu yeye anakuparamia mnaanza kupigana.
Sasa Kidoti, ina maana wewe umfahamu kweli Mwamposa namna alivyo kwenye hii nyumba? Mwamposa ni mkorofi mkorofi tu, na mimi nimeshindwa kuvumilia. Mara nyingi nikiwa na wewe amekuwa akinitukana matusi ya ovyo ovyo, amenifananisha na mwanamke, kanifananisha na wewe kwamba mimi na wewe hatuoe. Sasa kweli mimi jana nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Mimi nikaona tu tupigane tu ili niweze kujua mwisho wake ni nini. Na kuhusu swala la kama nampenda natembea na mwanamke wake, hapana. Huko umewaza mbali sana. Mi wala hata sikuwa na wazo hilo, ila tu ni Mwamposa ana tabia ya kuunganisha unganisha sentensi, kuunganisha matukio ili apate tu sababu yake ya kugombanisha. Sio, unaelewa Kidoti?
Sasa unajihitaji mwanaume na unashindwa kuwa na busara. Kwa sababu kama yule angeanza kuongea wewe ungekaa kimya ukamsikiliza. Au naye ni mgeni wa Mwamposa? Kwamba naye Mwamposa umjui alivyo na maneno yake ya chini chini.
Kidoti, mimi ni mwanadamu, sijakamilika.
Mimi ni mwanadamu, nina moyo wa nyama, nina muda nachoka. Hebu ufikiria mara ngapi ameweza kunifananisha na mwanamke, mara ngapi amenitusi, nimevumilia. Kwa kweli katika hilo mimi nimeshindwa, kwa kweli nimeshindwa, na ninafikiri kuanzia leo itabidi nibadilike kabisa.
Sasa siku nikija kugundua kwamba una mahusiano na mke wake, kwa sababu nakuona tu unavyoleta naye ukaribu. Kwenye masaa 24 yeye unampa 18. Kwani mimi si mpenzi wako? Mimi si nipo? Eh? He. We haya, endelea, unalijua varangati langu. Nikishaliwasha hapa, kulizima mwakani.
Lakini Doti, mbona umeanzia mbali sana huko, umeenda mbali eh? Yaani mimi nitembee na yule mwanamke siku ukute? Hapana, hiyo kitu haiwezekani kabisa. Yaani kitu natakiwa kukijua, mimi katika hii dunia mimi nakupenda wewe tu. Hata Mungu na malaika ni mashahidi katika hilo. Mimi nikilala, nikinyanyuka na kuwaza wewe tu. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi naomba tu uwazie jambo moja, kwamba siku za hivi karibuni tunafunga ndoa mimi na wewe. Tunaondoka kwenye hii nyumba ya mikosi na vurugu, tunaenda kuishi pamoja. Sawa eh? Sawa eh? Eh?
Mimi ndo nishakwambia hivi. Kwa sababu mziki wako unaujua, nikishauwasha hapa kuja kuzima mwakani. Kama unabisha muulize Mudi. Hem, twende zetu huko dukani baba.
Mzee wa kuliwa. Hey! Ah, tuendelea kuwa zuzu hivyo hivyo.
Yaani humu ndani kuna vitu vya kijinga kabisa. Yaani kila siku kukicha tunaitwa vikao. Alafu vikao vyenyewe haviongeleki, mambo kibao. Vikao vya wapangaji. Mtu anakuja na mwanae kama vile vikao sijui hizi nyumba, yaani kama hizi nyumba sijui yani mimi zinanichanganya kabisa. Yaani nyumba tumekuja kuhamia tumekaa hapa lakini matatizo hayaishi kila siku ya Mungu. Eh? Yaani ukijamba kikao, ukienda chooni kikao, ukikojoa kikao, ukilala kikao. Eh? Alafu mtu anakuita kikao, anakuita na mwanae. Yaani watoto wake wote kwenye familia. Maana mtu anakudhalilisha kabisa. Eh? Unaongea na huyu, huyu naye anaongea. Maana yake nini? Eh? Kama vipi basi mtuame, tuhamishwe, turudishie kodi yetu. Turudishie kodi basi tuame. Eh, maana yake humu ndani sasa kumeshakuwa vurugu tu yani. Kila mtu humu ndani mbabe. Eh. Nyie nini na nyinyi mnajifanya mnapendana. Hayo mapenzi ya kawaida tu yanaishaga hayo. Kuna Rozi na Jaki walikuwa wana mapenzi ya kweli mpaka meli ikazama na wakafa. Itakuwa nyinyi. Kuna Diamond na Zari wako wapi sasa hivi? Wamezaa watoto wawili wameachana. Itakuwa nyinyi hata watoto hamna. Nyinyi wote kula kulala baba wewe si mtoto wa mwenye nyumba wewe, una kitu gani cha kumpa? Huyo mwenzako anajifanya sijui askari, sijui mgambo, sijui nini. Hakuna lolote. Mnajifanya mnapendana mnapendana nini nyinyi? Mapenzi yalikuwa tangu zamani huko. Samsoni na Delila, mtu kanyolewa nywele. Wewe umenyolewa nywele unakuwa na minywele minywele kama Drogba. Wewe unamtishia nani wewe? Eti mnajifahamu mnakumbatia kumbatia unamdini nani? Mimi mwenyewe nina mke wangu mzuri kushinda hata huyo vibanio. Na sitambi naye wala nini. Mnanitambishia mimi. Kuna mapenzi sasa hivi. Mapenzi mnadanganyana tu nyinyi. Wewe unafikiri wewe ungekuwa kama huyo anakaa wewe, ungekuwa unaweza si ungemuoa huyo? Si ungemuoa? Kazi ya kuchezea chezeana tu. Eti mnatambishia mnabusiana busiana. Wewe mimi huwezi kunitamanisha. Mimi sio type zangu hizo. Wewe huni nini? Mnapita mnajibebisha. Kuna nani atawaona? Kuna nani atawaona? Mapenzi yalikuwa tangu zamani huko, Adamu na Hawa. Nyie mna mapenzi nyinyi? Mtu alikuwa mrefu hivi, nyinyi vifupi vifupi mnadanganyiza kwa mapenzi. Mapenzi gani nyinyi? Mnakaa mnadanganyana humu, mkishakula ugali wa bure humu, kubebishana bebishana tu. Kuoga kwenye muogi, vikopa vinanuka kama Masai. Wewe huu nyinyi. Yaani nyumba ina shida hii. Da. Hii si mimi nihame humu. Hapo na nini habari za kipumbavu. Nimechamba leo. Chamba. Mimi sina dogo. Abaki. Mafuta kidogo, abaki. Tilipo Mwanza. Yaani mimi mafuta ya kunusa tu. Tilipo Arusha. Na wakirudi nao.
Yaani siachi mtu mwaka huu. Oya Mudi. Huyu alikuwa hajui miziki yako. Ingia ndani kamchomoe. Mimi si nikwambia.
Hivyo Mudi unajielewa kweli wewe? Sasa ngoja nizame ndani nitoke utanielewa vizuri.
Oya baba, achana naye tena kale kademu wako aka ndo kaudwanzi. Huyu nisikilize. Huyu alikuwa hajui miziki yako kwamba wewe ndo nani, wewe ndo Mudi Wei. Ingia ndani mchomoe chumba chake kile pale, au unamuogopa baba?
Mimi ndo maana nilikwambia ndani wewe hama. Mimi nataka niite nyumba hii moto yote.
Baba huyu. Ah, baba sasa hapa na maje? Mchomoe yeye kama yeye baba, na mimi nilikwambia kwamba mimi ndo Mwamposa mafuta ninayo. Mchomoe baba, tumpake mafuta pa kila mtu amuone. Kila mtu aone jinsi anavoloana mafuta tepe tepe baba. Eh? Au unaogopa? Eh? Si nishakuelekeza chumba chake kile pale kile, kile pale kile. Eh? Ingia ndani mchomoe baba. Eh? Mchomoe hapo, mtoe nje hapa, mimi nikusaidie mafuta, umwagie hapa aloane tepe tepe. Mimi ndo Mwamposa kaka. Unamuogopa? Eh? Chumba chake kile pale kile. Kile kile mwanangu. Ah. Ha. Oya wewe Mudi. Aya. Da. Baba Mudi nimemshusha vyeo rafiki yangu. Kisu cha nyanya rafiki yangu anakikimbia. Ha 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 ha. Da. Oya mwanangu Mudi nimekushusha vyeo. Da. Da, ndio nini sasa hiyo Mudi? Eh? Yaani kikisu cha kukatia nyanya. Da, mwanangu Mudi nimemshusha vyeo kabisa mwanangu.
Baba, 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 mke wangu komando.
Da. Ah.
Yaani nasemaje? Humu ndani wote nitawafyekelea fekelea mbali.
Ah, ah, ah. Hehe. Ah, we nasikia unyonge huo mletee yule yule fala mwenzio Mudi uliomkimbiza na kisu cha kukatia nyanya. Mimi usije ukanitishia kabisa. Yaani wewe na bwana wako. Yaani mimi hata uje na nini?
Kwa hiyo nasemaje?
Eh. Unasemaje kuhusu nini?
Kwa hiyo nasemaje?
Hicho cha tu.
Nakuua vile vile na ule kitu utanifanya.
Umuue nani? Umuue nani? Nisikize, umuue nani? Umuue nani? Hicho kisu yani kama kiwembe tu kwangu mimi. Yaani hicho kama kiwembe tu, wewe unijui mimi. Eh.
Jamani, hebu acheni ugomvi. Kwa nini kila siku nyumba hii tu mume wangu, hebu twende ndani.
Ah ah, sikiliza, ngoja kwanza.
Yaani kama umemzoea Wesi, mzoea Wesi hivyo hivyo, mimi chota nyingine nakuua Mwamposa.
Wewe si ukate mkono hapa, kata.
Hebu acha ujinga bwana, hebu acheni bwana, nyinyi mkoje?
Kata. Kata. Kata basi mkono.
Ah, hebu twende ndani.
Utauawa. Utauawa.
Wajikuta Mwamposa mpaka mafuta. Wazoea wao wengine. Yaani hawamwi namnyosha mmoja baada ya mwingine.
Oya wewe, mimi oya nisikilize, mimi hakuna kitu ninachoogopa.
Namna kitu mtanifanya.
Utauawa. Rudi ndani, mimi mke wangu namjua wewe. Ule mama, punguza jaza. Punguza jaza. Inabidi Mudi afe na Mwamposa.
Yaani mdogo wako Aila ni mzembe sana yani. Yaani amepoa, ile damu imepoa hatari. Laiti kama ingekuwa hajafanana na baba yake, ningesema yule mtoto nimebadilishwa hospitali. Ila sasa ni baba yake mtupu. Ndio maana anashindwa kujielewa mtoto kwa nini kazubaki asikile. Macheka mazuri eh. Yaani unajua hii mission niliyokupa wewe, huyu bwege huyu. Mwenye sio msijui kibe. Mwenyewe siku hizi unamuita baby. Haya bwana. Huyu nilimfanyia mpango yeye. Shanielewa eh? Nilimfanyia mpango yeye. Sasa mimi nilichokuwa nataka ili nijue mwanangu kweli kazi hiyo anaifanya. Si kilanga changu kikaniponza. Nikaenda dirishani kwenda kuchungulia. Mama, mtoto nimemkuta kasimama kama imamu wa msikiti anasalishwa msikitini. Yaani na mijuba yake na midela yake vile vile. Mpaka najiuliza wewe kazi gani unaifanya humu ndani na hilo gauni unafanya kazi gani? Eh? Yaani unajua amenichosha. Hakuna siku alioniboa kama siku ile. Yaani toka siku ile nikasema mwanangu huyu ndo basi tena. Siwezi kumfanyia mpango tena wowote. Toka siku hiyo sijamfuatilia tena.
He. Kwa hiyo anti, kama yeye angechangamka huyo angekuwa shemeji yangu kumbe.
Unauliza tena. Angekuwa shemeji yako ndio. Na usingemuweza, yani usingemfanya chochote yule. Kwa sababu angekuwa shemeji yako. Alafu sasa Wewe shangazi yangu umekuja na mimi wewe hujapoa. Na ndio maana nimeamua bora nikufanyie mpango wewe. Maana wewe na mimi kama baba moja mama mmoja. Unachekelea?
Sema anti na hela amezidi kupoa. Ila mimi nashukuru kwa kupoa kwake. Sasa hivi najilia zangu vinono. Ningevipata wapi mie? Ndio angekuwa shemeji yangu sasa hivi nilikuwa namuonea kwa mbali yule anapita.
Sio yule kule tu, yani ungemuona huyu ndo anapita.
Sema nashukuru kwa kupoa kwake. Sasa hivi tunajilia zetu vinono. Sio shida zetu.
Hivi hapo unachoshukuru kitu gani? Cha kushukuru wewe ni nini? Mwanamume baili kama kitu gani? Toka nimemfanyia mpango hata kusema mama mkwe hii hapa zawadi hiyo hakuna. Mpaka juzi nimeamua ngoja nimfuate mwenyewe. Nimeenda mwenyewe nimemkuta nyuma kalala. Namuomba shilingi 10,000, baba na shida shilingi 10,000. Anaanza oh, sijui mimi sijui 10,000 sina, ndani sina hata shilingi 10 sijui. Nikamwambia usinitanie wewe. Kwa mimi ninavijua mimi niking'ang'ania kitu mpaka nikipate. Nikamwambia wewe bwana jiminye, jipinde unavyoweza. Oh basi ngoja nikakuangalie. Kaenda kapekechua pekechua ndani kwake huko. Ndio kaja na kishingi 10,000. Yaani mimi nikajua baba ataniongezea hata 15,000. Kaja na 10,000. Eti hapa.
Ehe, tena hapo umenikumbusha. Sema na wewe anti, safari hii umechemsha. Kuna huyo nani huyo nani? Sijui Mwamposa, sijui ana jina, sijui Mwamposa huyo. Ndio Mwamposa gani huyo ambaye hana hela? Angekuwa Mwamposa kweli ana hela. Hana hela. Mke wake mwenyewe ndo kapauka paa. Sasa anakupa nini?
Yaani mtoto mshenzi wewe. Yaani ni mshenzi wa tabia wewe mtoto. Ina maana umekaa unakaa kabisa kumchunguza mjomba wako kweli? Kidoti. Unamchunguza mjomba wako anakula nini? Mjomba wako mke wake anavaa nini? Eh? Ana hela, ana hela wewe unajua, si ndio? Sasa naomba ujishikilie mtoto. Usinipande kichwani. Naomba ujishikilie kabisa. Yaani jishikilie kingingi. Maana ukijiachia unaweza kadondoka. Sasa wewe mjomba wako unamchunguza kisiku unataka nini? Kitu gani unataka kutoka kwake?
Hana hela kwa sababu mimi nilivyokuzoea unafanyaga madili ya maana. Haya, mimi umeniweka sehemu nzuri. Wewe au wewe siku hizi unamuonga mwenzetu?
Wewe mshenzi nini? Wewe mimi naongaga hela. Wewe koma wewe. Toka lini mimi naonga? Wewe mimi naongaga hela. Yaani kazi nimpe na hela yangu nimpe. Faida gani naipata? Au ana kitu gani cha kunizidi mimi mpaka mimi nikampa hela yangu? Haya maneno ya kuongea na mimi, naomba wewe unaangalia. Kuhusu Mwamposa wewe hakuhusu, mimi ndo anayenihusu. Na nishakwambia yule ni mjomba wako. Tambua mimi ni mama. Yaani mimi ni shangazi yako lakini ni baba yako pia. Si unanielewa? Wewe.
Haya sawa, mimi nilikuwa tunakwambia lakini.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize. Wewe na wewe nyauba wako huyo. Maana juzi ile nimemfuata yule nyauba wako kwa nyuma, nimemueleza. Na wewe nakwambia hapa saizi. Si unanielewa? Katika humu ndani maisha tunaoishi humu ndani, wewe na huyo kikagosi wako ndo mnayejua. Mimi naishije humu ndani? Mimi nafanya nini humu ndani? Siri ya mimi na Mwamposa ni wewe ndo unayejua na huyo mwenzio. Sasa nije kuyasikia kwa mtu yoyote kwamba mimi natoka na Mwamposa, maana mke wake hajui, hakuna mpangaji yoyote humu ndani anayejua zaidi ya wewe na wewe mwenzio. Nikija kusikia hilo, Kidoti, nitakacho kufanya, wajichekeshe kama unataka kupewa hela. Yaani nitakacho kufanya utanisahau kama mimi shangazi yako kweli.
Mdomo wangu naufunga, mimi utasikia naambia mtu yoyote.
Na bora hata ufunge. Maana usiombe nikakufunga mimi mwenyewe. Utajuta.
Aya.
Haya sasa. Tunafanyaje? Maana tunajichekesha tu hapa, tunajishikilia shikilia tuelewi. Tunafanyaje saa hizi mpango wa kula?
Kwani si umepewa 10,000 lakini na yeye.
We boya nini wewe? We mjinga nini? Kwa 10,000 yangu mimi unataka wewe? 10,000 nipewe mimi niombe mimi kwa shida zangu, nianze kukupigia bajeti wewe. Baba, wewe mtu mzima.
Kwa watu msamaha ndo wanavyoombaga hivi. Yaani umepiga magoti umeganda kama sanamu la posta. Eh? Ndio unasema nisamee. Wenzako wanapiga magoti wanatambaa. Wanaenda wanapiga magoti wanaenda kule, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Huo ndo msamaha. Au nimuite shangazi yako aje akufundishe jinsi ya kuomba msamaha?
Njoo mfundishe jinsi ya kuomba msamaha, maana hajui kabisa. Njoo mfundishe.
Oya. Kuna nini hapa?
Ananiomba msamaha huyo.
Kama nani?
Ehe, nakusikiliza. Maana mpaka nimekuja hapa ujue nimekuheshimu eh.
Kwanza samahani kwa usumbufu na nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Kidoti, natambua kuwa ulikuwa na mahusiano na Mudi. Na huyo Mudi sasa hivi toka ameachana naye, maisha yake yote yameharibika kiasi kwamba hatambui hata nini anafanya. Na pia sababu kubwa nahisi ni West. Huoni kama umejiingiza kwenye matatizo? Kwa akili za Mudi unamjua vizuri mambo yake anayofanya. Ni muuni, haoni kazi kukaba, haoni kazi kufanya tukio lolote lile. Unaonaje kama akiwafanyia hivi? Na mahusiano yenu yako hadharani sana, hakuna ambaye hayajui.
Yaani katika siku ambayo nilikuwa naisubiri ndio hii. Maana umezunguka we, hatimaye umekuja kutua. Wewe ni mshauri nasaha eh? Yaani kwamba wewe uliwekwa kwa ajili ya kushauri mahusiano ya watu. Kwamba mimi nisitembee na Mudi, sijui nisitembee na West, sijui nitembee na Mudi. Wewe na kuheshimu hivyo na wewe ujiheshimu. Mambo ya kwangu mimi na West hayakuhusu. Na siku nyingi nakuona unavyomtaka bwana wangu, mara umempelekea vyakula, mara sijui umemkopa hela, mara sijui ameongezea wapi. Jishikilie. Wewe usinishauri mimi kutembea na, kama unamuonea sana huruma wewe Mudi, ungetoka naye wewe. Muone vile.
Kidoti, sijakuita hapa kwa ubaya na wala sina lengo baya, sipo kama unavyonifikiria, ila nimekuita kwa sababu ni mwanamke mwenzangu na anayopitia Mudi kama shemeji yangu yananiumiza. Ningeomba tu mahusiano yenu mmeyafanye japo kwa siri, kwa sababu anaweza akafanya chochote kwenu. Sijakuita kwa sababu ya ubaya, na wala mimi sina malengo na huyo West, wala simfikiri kwenye maisha yangu. Usije ukanifikiria vibaya kwenye hilo.
Eti unaongelea siri. Wewe unajua siri wewe? Kama kweli ungekuwa unajua mambo ya siri, ungeweza kumshauri huyo mume wako ambaye ana kazi ya kumaliza huu mtaa mzima kwa kutembea na watu. Wewe tu ndo zuzu za mama ambaye uelewi chochote na atawamaliza wote. Upo hapo hapo umekaa.
Mume wangu.
Za saa hizi. Mwamposa nakusalimia za saa hizi.
Hivyo wewe kumtuma binti yako aje kunichoma mimi kisu, si ndio?
Mimi nimemtuma mwanangu aje kuchoma kisu wewe?
Kwa hiyo kelele zote zilikuwa zinafanyika pale nje, wewe hujasikia kabisa. Si ulikaa ndani umetulia kimya. Kwa hiyo unasubiria nichome kisu mimi nife, si ndio?
Mimi mbona sijui chochote kinachoendelea?
Ah. Kwa hiyo furaha yako mimi nife.
Mimi nishakwambia sijui chochote jamani.
Yaani mtu anaingiaje ndani anatoka na kisu na wewe upo ndani? Mpaka mtu anakuja pale anataka kunizuru, wewe umetulia tu. Umeshindwa hata kutoka nje kuja kuamulia kufanya nini?
Kidoti! We Kidoti we! Abe! Njoo. Sasa mimi mtu aina gani mpaka nimtume haje kukuchoma kisu wewe, eh? Utamu wangu mwenyewe nikuchome kisu tena. Eh? Hivi inakuja akilini kweli?
Wewe, yani wewe furaha yako ni mimi kufa. Ndio furaha yako.
Sasa hivi. Ha?
Vipi dada, mbona umesimama?
Alafu mdogo wangu, kuna kitu mimi nataka kukuuliza.
Hamna shida, wewe niulize tu bwana.
Mimi nasikia maneno mengi sana kwa watu kwamba mume wako anakupigaga. Hivi ni kweli anakupigaga?
Hapana. Mimi mume wangu hajawahi kunipiga. Na kama angejaribu kufanya hivyo, ningewaambia mapema sana. Siwezi kuvumilia hilo.
Uona msalimie sasa hizi huyu makamu yako? Eh? Shikamoo. Shikamoo nani yani? Mbuzi au mti?
Hivi wewe huyu msichana wewe umfunzi? Hivi hujamtambulisha kwamba mimi ni nani wake, si ndio? Alafu nisikilize, mwambie kabisa. Mimi siogopi kisu wala siogopi panga. Nimeshapigwa na kijiji na nikatoka sina hata kovu. Kwa hivyo visu vyenu vya kukatia nyanya akawatishia wenzie huko, sio mimi. Si unanielewa eh? Kwa hiyo mwambie kabisa, ongea naye. Namtambulisha kwamba mimi ni nani wako. Asiniletee dharau.
Hivi Kidoti, unajifikiria kweli mwanangu? Imekuwaje uchukue kisu uende ukamtishie kumchoma mjomba wako? Eh? Mimi ndio nilivyokutuma kweli hivyo? Au nilikwambia bwana yule pale yuko hivi na hivi, nichukua kisu nenda kamtishie? Mbona unakuwa hivyo mwanangu? Eh? Sasa haya, mjomba wako akizila, mimi nakuwa na maisha na nani? Wewe upo na West, mimi na nani? Ah. Naomba uende ukamwombe msamaha mjomba wako.
Samee.
Ah? Yaani nisamee, umesimama juu kama mwanajeshi, nisamee. Msamaha watu wanaombaga hivyo? Hivyo wewe hujawahi kumfundisha adabu huyu? Watu wanaombaga msamaha hivyo? Watu wanaombaga msamaha hivyo na kuuliza?
Tena uende ukamwombe msamaha mjomba wako. Na tena upige magoti pale. Na uhakikishe kwamba amekusamehe kutoka kwa moyoni wake.
Samee.
Kwa watu msamaha ndo wanavyoombaga hivyo. Yaani umepiga magoti umeganda kama sanamu la posta. Ndio unasema nisamee. Wenzako wanapiga magoti wanatambaa. Wanaenda wanapiga magoti wanaenda kule, wanarudi, wanaenda, wanarudi. Huo ndo msamaha. Au nimuite shangazi yako aje akufundishe jinsi ya kuomba msamaha? Njoo mfundishe jinsi ya kuomba msamaha. Maana hajui kabisa. Njoo mfundishe.
Oya. Kuna nini hapa?
Mdogo wangu, tumezaliwa wawili tu kwenye tumbo la mama yetu. Tumekuwa pamoja mpaka hivi leo. Mimi na wewe sijai kufichana kitu chochote kile. Kwa nini unanificha jambo kama hili?
Mimi nadhani ungeachana na hayo, kwa sababu hayana ukweli wowote. Majirani wana mtindo tu wa kuvumisha vumisha maneno, lakini mimi sijawahi kupigwa kiukweli, na siwezi kupigwa nisiseme nyumbani. Hata wewe usijue, wewe ndo msiri wangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa nini nisikwambie? Yaani hata ikitokea lazima tu nitakwambia.
Sawa mdogo wangu, ila siku nitakapojua nitaumia sana kwa sababu hukuniambia. Yaani kiukweli nikija kugundua mume wako anakupiga, nitaumia sana. Hivi kwa nini anakupiga? Mimi na wewe tumelelewa katika maadili yote. Siwezi kusema wewe ndio unamkosea mume wako eti anakupiga. Ninakujua mdogo wangu. Lakini kama unanificha pia nitajisikia vibaya sana. Ila kama uko sawa sawa, twende.
Usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Ananiomba msamaha huyo.
Kama nani?
Kama nani kuhusu nini sasa?
Watu waga wanaenda kanisani na misikitini kumwomba msamaha tu Mungu na kumwomba mahitaji yao. Na wewe sasa hivi unataka nao upigiwe magoti uombe, wewe nani?
Oya blaza, unajua mimi nakuheshimu. Huu ugomvi ni wa mwenye nyumba na binti yake. Kanikosea binti yake kamuita ndo ananiomba msamaha. Alafu wewe unaanza kuniletea maneno. Oya, mimi unajua sihitaji kupigizana kelele na wewe. Umenielewa? Mimi naongea na mwenye nyumba huyo hapa. Kwa hiyo haya mambo hayakuhusu.
Kidoti, tangulia ndani, nyanyuka.
Kidoti, hamna kuinuka hapo. Uombe msamaha hapo mpaka mjomba wako alizike. La sivyo hatutoelewana.
Yaani leo ndo nataka nione kwamba wewe na mimi nani ana kauli kwenye hii nyumba? Nataka nione leo hapa. Yaani nimekaa namwangalia mwenye nyumba huyo hapa na wewe, yani nione nani mwenye kauli. Nataka nione hapa sasa hivi.
Kidoti, Nisikilize mimi mpenzi wako. Nyanyuka, tangulia ndani.
Kidoti, mimi ni shangazi yako. Naomba ukae hapo muombe msamaha mjomba wako. Kidoti, Kidoti nakwambia hatutoelewana. Sasa wewe msikilize huyu West. Alafu utaona joto la jiwe.
Ah, sasa hapa nimeshajua. Huyu jamaa wewe atakuwa bwana wako.
Hapana.
Maana nilikuwa nahisi. Leo sasa ndo nimeanza kuhakikisha. Hawezi kutoka huko tuaje kuongea mambo yetu sisi, amuinue mtu pale kwa anaomba msamaha, anamuinua anamuingiza ndani. Wewe umekaa tu unarembua. Eti yani mimi nikueleweje yani? Umekaa tu yani nikueleweje yani? Sasa hivi sasa nimeshaanza kupata picha. Huyu jamaa humu ndani mademu wote anachukua yeye.
Halo, sikiliza. Ni marufuku tena sasa kumkuta mwanamke wangu umempigisha magoti hapa chini ya kuombe msamaha wewe. Sitaki kukuta mwanamke wangu amepiga magoti tena. Tukisema wewe upige magoti hapa wewe, kwa makosa uliyofanya utapiga magoti kuanzia leo mpaka unakufa unapiga magoti. Kwa hiyo marufuku. Sitaki kitu kitokee tena. Magoti wewe na mama mwenye nyumba pigishaneni nyinyi magoti. Mwanamke wangu hapana.
Hivi unajielewa kwa unachokiongea wewe? Kwa hiyo unajimilikisha. Si ndio? Unajifanya kama vile ndio umeoa yani.
Tena kama unataka ukae kimya kabisa yani, hutaki hata kuongea. Wewe na mpuzi wako ule piganisheni magoti mmalizane. Sio mwanamke wangu.
Huyu jamaa utakuwa unatoka naye kimapenzi. Una mahusiano naye.
Alafu Mwamposa tuheshimiane. Hizo ni dharau unajua.
Siongei dharau, si nimeona mimi mwenyewe. Kwa hiyo umemuita binti yako aje kuniomba msamaha hapa, unizalilishe mimi. Si ndio? Kwa sababu wewe huna kauli, huyu jamaa kaja kaongea, yani kwa binti yako huna kauli na kwa jamaa huna kauli.
Yaani wewe unataka kuforce kitu ambacho hakipo. Kidoti ni mtu mzima anajielewa. Umeelewa? Anajua hili baya na hili zuri. Umenielewa? Mimi siwezi nikamforce au nikamshikia kitu chochote ili mradi afanye unavyotaka wewe.
Ah. Kwa hiyo haya maongezi anayoongea mpaka huyu Kidoti anainuka, wewe umeyafurahia.
Sio kuyafurahia. Kama msamaha ameshaomba kitu gani unachokitaka kingine?
Kaniomba vipi? Kaniomba vipi msamaha kati kainuliwa kaambiwa ingie ndani? Eh? Nisikilize sasa. Wewe hili swali limeshakushinda. Sasa niachie mimi. Mimi nitajua jinsi gani ya kulimaliza. Kwa sababu wewe naona ushakuwa mzembe. Hii nyumba yenyewe imekushinda. Na mimi nakwambia kabisa hii nyumba unaweza hata ukaiweka ukaichukulia mkopo, ukaiweka bondi. Akili una. Weka chini kitenesi. Mimi ndio nitakidunda dunda. Si nimekushinda hivi?
Ah, choka kabisa yani. Ah.
Jirani, hebu tuachane na hayo kwanza. Hivi jirani, nini kinaendelea kati yako na huyu binti?
Mbona jirani kama unanipiga vijembe?
Unajua mficha maradhi kifo mbumbua. Kuna siku ulikuja hapa umevuliwa nguo, sijui umepigwa, ukaja hapa ukasema alikufanyia hivyo ni yule kijana Mudi wewe. Unajua sababu ni nini? Sababu ni wewe Kidoti. Kidoti ni mwanamke wa Mudi. Alafu wewe umeingia kwenye vita ambayo hujui chanzo chake, hujui mwisho wake. Ulipoingia pabaya.
Najua jirani, ukisikiza sana maneno ya watu yanakupoteza. Mimi nilifikiri katika vitu vyote ambavyo nimekufanyia wewe labda utakuwa umejiongeza katika hivyo. Sasa masuala ya Mudiwei, masuala ya Kidoti yanaingiaje?
Unajua, sikiza nikwambie. Wewe unakataa, lakini mimi mume wangu kaniambia, na mume wangu ni mtu wa karibu sana na Mudi wewe. Majirani hapa hakuna asiyojua hayo mambo. Mbaya zaidi mambo yenu ni hadharani kabisa. Yaani hamna mtu ambaye hajui. Alafu hata huyo binti mimi alishanipa onyo mara mbili, nikae mbali na wewe. Wewe unavyofikiria kwa nini kanipa onyo?
Sasa mimi sitoki naye jirani. Siku ile uliniuliza na leo unaniuliza na kuambia kwamba mimi yule sitoki naye. Unataka nikufanyie kitu gani labda ili uamini jirani yangu?
Sikia nikwambie, mimi sikwambii hivyo kwa sababu una wivu au labda sipendi uwe na mahusiano. Wewe ni mtu mzuri, ndio maana mimi nakwambia.
Vita ulioingia sio vita ya kitoto. Mudi wewe saizi alikofikia ni mtu ambaye anakesha baa, anakunywa pombe muda wote, amepoteza mwelekeo. Yaani hata anachokifanya sidhani kama anakitambua. Hata kama alikuwa mvuta bangi anakaba, lakini alikuwa anafanya vikazi, kubeba beba mizigo alikuwa anafanya. Saizi hakuna anachoweza. Sababu ni wewe kidoti wako. Na wewe ndo sababu. Sasa angalia, sije kama mapenzi yako wewe yakakuingiza pabaya. Kwa hiyo wewe, mimi ni ushauri tu ambao nakupa. Kuwa makini na ikiwezekana kaa mbali na huyo binti. Yule binti sio mtu mzuri.
Jirani, nimekuelewa vizuri tu, lakini hebu acha nifanyie kazi, lakini mengi si ya ukweli. Sawa.
Mimi najua huwezi kukubali. Yaani hilo swala huwezi kunikubalia kabisa, lakini akili kumkichwa. Ukiambiwa nawe changanya na za kwako. Sasa mimi nishamaliza. Hapa nilikuja kukupa ushauri tu. Tuendelee na maisha mengine. Sijakasirika wala sina shida. Vipi mambo mengine?
Nashukuru Mungu.